Moja kati ya story ambayo ina trend nchini Tanzania ni kuhusiana na msanii Hanstone kwa waraka ambao aliutoa kwenda WCB Wasafi na kwake Diamond Platnumz, akiwa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na lebo hiyo. Utakumbuka kwamba Hanstone alishawahi kuwa WCB Wasafi, lakini hatukufanikiwa kumuona akitambulishwa na kurelease kazi zake. Mara kadhaa amekuwa akizungumza kuhusiana na issue hizi za WCB Wasafi. Sasa usiku wa kuamkia leo tarehe 22 mwezi wa 5, Hanstone ameandika mambo mengi sana kuhusu WCB Wasafi na tulikupa story yake kupitia Simulizi na Sauti. Baadhi ya vitu ambavyo aliviandika Hanstone, tunataka tuzungumze na mwanasheria hapa atuambie kama anaweza kupata haki yake, kwa sababu Hanstone aliandika kwamba sometimes lebo nazo kisheria zina haki ya kudaiwa kwa mengi, hata kumpotezea mtu muda na ratiba zake, sababu hujui hadi na sign na wewe nilicancel dili za kuniingizia hela ngapi zenye faida mzee Diamond, hadi najiunga na wewe pasipo na faida na kupata hata manufaa yoyote. Kwa hiyo hapa Hanstone alikuwa anazungumzia kwa namna ambavyo amepotezewa muda WCB Wasafi, lakini pia anaweza kudai au kupata haki ya muda wake ambao ameupoteza WCB Wasafi. Lakini pia alienda mbali zaidi na kuzungumza kwamba kuna kazi pale WCB Wasafi naye alihusika kama mwandishi. Tutoke huko tuje tuzungumze kwenye haki ya muda wake ambao anaudai hapa, na kwenye caption pia alisindikiza kwa kusema kwamba mimi naomba Watanzania na wadau wa muziki mnisaidie tulifikishe hili jambo kwenye mamlaka husika. Waziri mwenye dhamana akamtagi pale Profesa Kabudi, na naibu waziri akamwandika pale Hamisi Mwinjuma Mwana FA, akasema tunaomba wasimamie haki, jinsi gani mimi naweza kupata stahiki zangu. Stahiki ambazo anazizungumzia hapa ni pamoja pia na muda ambao amepotezewa pale WCB Wasafi. Nimezungumza na mwanasheria George Mayala, anatueleza tafsiri ya kisheria na namna ambavyo Hanstone kama msanii anaweza kupata haki yake ya muda aliopoteza kupitia WCB Wasafi, lakini pia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamfanya yeye Hanstone akapoteza haki ya muda ambao alikaa pale WCB Wasafi. Huyu hapa George Mayala.
Mimi naitwa George Mayala, mwanasheria kutoka kampuni ya Extra Mile Advocates. Okay, tuna sheria mbili ambazo zinatugovern. Tuna sheria ya Copyright and Neighboring Right Act, yani sheria ya haki miliki na haki shiriki ambayo ni sheria namba 7 mwaka 1999, lakini pia tuna sheria ya mikataba. Sasa ukija ukaangalia katika hichi ambacho kimetokea kwa Hanstone, tunaangalia sheria ya mikataba kwa maana ya kwamba anachodai Hanstone na anachosema Hanstone katika kile anachokiongea kwamba anadai muda wake amepotezewa na vitu vingine kama hivyo, ni kitu ambacho kwenye sheria kinawezekana, lakini ili mradi tu kile walichokiongea au walichokiingia kiwe na nguvu ya kimkataba, kwa maana ya kwamba sheria inasema kupitia kifungu cha pili H cha sheria ya mkataba inasema sio makubaliano yote yanakuwa ni mkataba, bali yanakuwa ni mkataba kama yanakuwa na nguvu ya kisheria. Wakisema not all contract agreement and they shall be an agreement if forced by law. Sasa hichi ambacho Hanstone anakilalamikia, mimi na wewe hatukijui katika namna ya kwamba katika zile terms and agreement, yani katika ile mikataba kuna vifungu ambavyo vipo na ambavyo vilikuwa vinasemaje. Huenda ikawa wenyewe WCB labda walikuwa wanamwangalia Hanstone kwa muda wa mwaka mmoja, then ndo aje wamsaini official. Ili awe mtumishi wa hapo lazima awe na job description na vitu ambavyo anaenda kuvifanya na ambavyo wao wamekubaliana na mwajiri wake katika kile ambacho kimefanyika. Sasa huyu ambaye analalamika, kinawezekana kama ule mkataba wake una nguvu ya kisheria, kwa maana kile alichoingia kinaweza kutekelezeka. Sasa yeye anasema anadai muda. Ni kweli kwenye sheria kinawezekana kudai muda, lakini ili mradi utaionyeshe mahakama ni katika namna gani muda wako umepoteza na ambapo ungeweza kufidiwa au ungeweza usipoteze kama ungekuwa umepata kitu fulani. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui WCB wamejibu nini au atajibu nini, lakini nitoshe kusema tu kwamba anachokitaka Hanstone kwenye sheria kinawezekana kama aliingia sahihi mkataba na ambacho kinatoa haki pande zote mbili. Hakitawezekana kama hakuingia kitu hicho, yani kwa maana hakuna written agreement yoyote ambayo yeye alisaini, hicho hakitawezekana.
Kama kuna lugha za kisheria labda zilikuwa zinaonyesha kwamba sisi tunakuangalia na si mkataba wa kikazi, na maana hapo hana chake.
Yes, exactly, kwa sababu alikubali, ndio maana ya kusaini kwamba katika muda wote huo aliokuwepo pale Amekubali masharti ya wale waliomuita kwa maana WCB. Kwa hiyo tafsiri tu ni kwamba tungepata kopi ama tungeweza kuona kile ambacho alichoingia, tungeweza kujua hatima ya hichi anacholalamikia. Lakini itoshe kusema kwa hisia za kisheria pamoja na marejeo ya kisheria, swala la muda huwa linawezekana, lakini kama waliingia makubaliano ambayo yalitaja kabisa kwamba tunakuanga upo hapa katika muda fulani na katika muda fulani sisi kama waajiri wako tutataka kitu fulani, huenda kawa ameshindwa kukitimiza kwa maana yuko under performance na wao wana jukumu la kumtoa. Hilo sasa huwezi ukadai muda.
Lakini rai yako iko vipi kwa wasanii wakati wanaingia mikataba?
Wasanii sisi tunashangaa sana. Kwanza wanapoenda kusaini mikataba wanaenda wenyewe kienyeji, wanasainiana huko kichochoroni, wanafanya hivyo vitu, lakini siku inapotokea tatizo kama hili unashangaa wanapiga kelele, tunaomba BASATA tusaidie, serikali tusaidie, na aina fulani ya wananchi au watu watusaidie. Sisi tungependa kusema kwamba ni vizuri kwanza wafahamu kile wanachokiingia, yani kwa maana huo mkataba watafahamu vipi? Kwa sababu mkataba unakuwa kwa lugha yako ya Kiswahili, na saa nyingine kama unaona kuna umuhimu wa kushirikisha mamlaka, ni vizuri ukatafuta mwanasheria akakusaidia jambo hilo na akakuelewesha, ikiwa utaingia hivi itakuwa hivi. Itoshe kusema hivyo tu.
Umemsikia mwanasheria George Mayala alivyotupa tafsiri ya kisheria na namna ambavyo Hanstone anaweza kupata haki yake au Hanstone kukosa haki ambayo anaidai au haki ambayo anatamani kulipwa na WCB Wasafi. Wewe maoni yako ni yapi kwenye hili? Dropisha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujawahi kusubscribe. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.